Mume wangu. Baba Sue.
Na mke wangu namalizia nakuja hapa.
Sawa.
Wow. Mashallah. Mke wangu Tayana. Hakika sijutii kufunga pingu za maisha na wewe. Maana unatambua wajibu wako kama mke na unatimiza ipasavyo. Si ndio Sue eh? Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu.
Oh. Wow. Tayana.
Baby.
Una harufu tamu sana mithili ya ua rose. Sijutii kukuchagua.
Asante mume wangu.
Okay baby, nisikucheleweshe. Subiri nimwaishe Yesu shule. Kwa hiyo baki salama mke wangu.
Sawa, nakupenda.
Haya, bila kusahau nimekuachia hela pale kwenye dressing table. Sawa
Na mkoba umeniachia.
eh? Kila kitu shamaliza.
Sawa. Bye mami.
Bye bye. Mwage mama. Bye.
Nakupenda.
Haya, nakupenda pia. Bye.
Bye mama. Nawapenda eh?
Nakupenda pia.
Karibu.
Asante.
Ingia.
Odi kabisa mpaka ndani. Ndugu yangu.
Karibu.
Asante. Niambie.
Poa mambo.
Poa.
Umekunisusa.
Nimekususa wapi wewe, una mambo mengi wewe.
Hamna shuga yangu.
Niambie.
Poa.
Haya. Hata kunitumia message wala kunipigia kweli?
Huwezi kuamini hapa ndo nilikuwa najiunga. Si unajua mimi nilivyokuwa mvivu wa kujiunga.
Sasa kwa hiyo ulikuwa unajiunga ili unitafute mimi au ulikuwa unajiunga kwa matumizi yako mengine?
Hamna, ningekucheki tu kwa sababu si unajua mimi mvivu sana wa kujiunga unga.
Siku hiyo nikasema mimi ngoja nisubiri labda umbea utanianza wewe yule bi harusi maana.
Umenikumbusha mbali.
Nikajua mie tu. Dada, yule bi harusi siku ile gauni ilikuwaje?
Kwanza umenikumbusha mbali.
Maana kila
Ndio nini kumnanga vile jamani mwenzao?
lile wigi.
Ni kuna watu wana roho mbaya kibanio.
Hey.
Hawajui mwenzao ndio sherehe yake ya mwisho, alafu anaumega kabisa. Wameenda wamemnanga. Hivyo alimpeleka saluni gani jamani?
Sasa mimi pale nilipokuwa nimekaa palikuwa pananipa shida. Maana nilozungukwa pale wote mashoga zake bi harusi. Natamani kucheka hapa nawaza nikicheka hao watampelekea taarifa nani? Bi harusi utakuja kuwaua sana. Nikajikaa hapa.
Usiniambie ulikaa na pambe lake.
Mama lilikuwa linatatarika, linataka kutoka, linarudi. Linataka kutoka, linarudi. Hapana.
Kumbe ulikaa na pambe lake pale.
Wow, mbona nakwambia unanifanya hivi? Shiti Dada. Lile wigi mama.
Gauni uliliona? Kuna watu wana dhambi nyie. Yaani mimi naogopa kabisa.
Yote 9, 10. Shoga yangu nataka ulikoenda na mimi unipeleke.
Nilikoenda
Ah, ulikoenda na mimi unipeleke shoga yangu. Aka. Sitaki. Unipeleke na mimi. Hapa unaponiona nimetoka kukutana na mmeo, shemeji. Yule mtoto anavyompetipeti, anavyombeba, anavyohangaika naye nakwambia njiani mimi nikasema hapana. Aliwezi kukaa moyoni. Lazima niende tu kwa shoga yangu. Na mimi nipeleke.
unanikwaza shoga yangu. Kumbuka yule ni mume wangu, afu yule ni mwanae. Hata kama kuna kitu tunakijua, sipendi kabisa hiyo tabia. Yule ni mume wangu kibanio. Afu sitaki uziongelee hizo story hapa sasa hizi.
Sasa mimi nakukwaza nini shoga yangu? Kosa langu kukwambia ukweli unipeleke ulikoenda? Kweli? Na
Hata kama, lakini sitaki hizo story bwana.
kweli, ila bora hata ya mimi ambaye nimekuja kukwambia we mwenyewe kuliko ningeenda kukusema huko mtaani ingeleta mtafaruku. Lakini bora nimekuambia mimi mwenyewe, sio nakupenda hivyo shoga yangu. Basi sawa.
Achana na hizo mada bwana, sitaki.
Sawa. Hamna shida, nimekuelewa. Kwani kuna ugomvi?
Hamna ugomvi, lakini kumbuka yule ni mume wangu afu ni wa ndoa.
Basi sawa, hamna shida, nimekuelewa. Hapa ni kuna sehemu nilikuwa naenda, kwa hiyo nikapitia tu, nikasema ngoja nikusalimie. Kwa ngoja tu niendelee niende. Nitakupigia simu nikirudi au nikapitia.
Aya, mimi nashukuru kwa kupita kuniona.
Poa basi nitakupigia simu.
Aya.
Haya, bye.
Aya, poa shoga yangu.
Haya, utamsalimia
Ningekusindikiza lakini na kipengele changu hapa namalizia. Malizia hapa.
Usijali nakujua mami.
Haya poa.
Poa.
Ameshatoka. Njoo sasa hivi nakupa dakika 5 tu. Huo umeshafika. Unaenda wapi?
Okay, sawa. Niambie.
Hivyo kwani sio muelewa? Unataka kuniharibia ndoa yangu, si ndio?
Unataka nielewe nini? Au unataka nikusikize kitu gani?
Kwa nini unavunja makubaliano yetu tuliyokubaliana tangia mwanzo?
Naomba usikize kwa makini. Hayo makubaliano tuliyokubaliana mimi na wewe kwangu nimeshayafuta. Ninachokitaka ni haki ya mwanangu. Nadhani unielewa vizuri.
Sikiliza nikwambie wewe mwanaume. Nimekuambia mume wangu amesharudi. Tuishi katika makubaliano tuliyokubaliana mwanzo. Usinifatefate kuhusu mtoto na usinizoee. Na hapa kuja ni marufuku. Kwa nini unielewi? Kwani ukoje?
Ah. Najisahaulisha, si ndivyo? Umenisahau mimi ni nani? Sasa sikia nikwambie. Tena usikize kwa makini. Ninachotaka ni mtoto wangu. Nataka haki ya malezi ya mwanangu. Sasa utachagua moja. Utachagua ndoa yako au utachagua mwanangu. Vinginevyo utakachokifanya usije ukanilaumu.
Nikisema sina mtoto na wewe, na naomba ukome tabia yako kunipigia pigia simu. Sitaki. Mume wangu amerudi jamani, niongee vipi unielewe mwanaume?
Mume wako arudi au asirudi, mimi hainihusu. Sasa sikiza vizuri. Ninachokifanya hapa ni mawingu tu. Sasa subiria mvua itakapokunyeshea, utajua mimi ni nani.
Puzi mkubwa wewe.
Baba.
Oh, mwanangu.
Vipi?
Una bahati. Yaani ndio natoka hapa na ndio unaingia.
Mimi si kijukuu cha Mtume.
Basi karibu ndani tu tukaongee ndani.
Hapana baba, hapa inatosha. Heshima yako kwanza.
Asante marahaba.
Bwana baba, mimi nimepita hapa. Kuna jambo nataka tuzungumze.
Jambo gani?
Mkweo. Baba, unajua mapenzi yaliyopitiliza. Yaani yule baba sasa hivi mapenzi yake ni yamepitiliza hadi mimi mwenyewe namuogopa na kosa amani naye kabisa juu ya mwanangu.
Wewe yani mwanangu, wala usiogope wala usiwe na hofu. Yule hawezi kugundua chochote kwa sababu alivyohukumiwa miaka 5 jela tayari una ujauzito. Ulipata ujauzito kipindi kile kile. Kweli amekwenda jela akatoka miaka 3. Miaka 2 ile msamaha. Mtoto kamkuta na miaka 3 sawa sawa. Kwa hiyo hawezi kujua. Kuwa na amani mwanangu.
Baba, kibinadamu lazima niogope, niwe na hofu na niwe na wasiwasi. Kwa sababu hawezi kuhisi chochote kuhusu mtoto wala kuwaza chochote kibaya akaja kumfanyia mwanangu baba.
Basi wewe hata usiogope wala usijali. Kila kitu kitaenda sawa tu. Yule hawezi kumfanya chochote yule. Mradi yule kashakubali kukaa na wewe na upendo na kuonyesha ule ni wa dhati, kwa sababu kuna watu wengine wanapohukumiwa kama yeye alivyohukumiwa ile kwenda jela, kule kapata mafunzo, ndio maana una mambo yote ya mtaani kayaacha. Sasa hivi amebadilika, amekuwa muungwana, amekuwa na upendo. Hiyo ni kweli. Atajua tu mtoto ni wake.
Lakini imani yangu mimi kwake nakubali tu kwa sababu umenishauri na nimefuata ushauri wako, na unajua mwenyewe kimbilio langu kubwa ni wewe tu, na siwezi kukupinga kwa lolote unaloniambia, na ndio maana nikaja hapa babangu. Kwa hiyo sina budi kukubali na kukuelewa. Kidogo umenifariji sana.
Kuwa na amani bwana, kuwa na amani.
Nashukuru. Wenyewe wanasema mtu mzima dawa. Na nimefarijika sana babangu, huwezi kuamini.
Mimi hapa nilipokuwa natoka hivi naenda kumwahi bwana Abdulkarim.
Mimi mwenyewe naelekea huko huko. Wewe na rafiki yako Abdulkarim?
Huyu anataka kwenda Lugoba, lazima nimwahi bwana, nitakosa zawadi bwana.
Baba ana safari yule.
Umefika au bado? Umefika au bado?
Baba tende.
Wewe Su, adabu kakufundisha nani? Mbona umsalimie mama?
Marahaba mwanangu, mambo?
Nenda basi kwa mwao kwanza.
Oh. Umesoma mwanangu leo?
A.
Umesoma nini? Nimnihesabie.
H. E. I. O. A. E. I. O. U.
Ah, umeweza mwanangu.
Aya, inatosha sasa. Hebu muhesabie mama na namba. Ehe, anza ku count. 1.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ehe. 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 Wow. Ah, uko vizuri Sue. Aya.
Umeweza mwanangu. Karibu mama.
Asante sana mke wangu. Niambie, umeshindaje? Unaendeleaje na hali? Mbona sikuelewi? Unaumwa au? Shida nini?
Nimeenda kwa baba, ila amenikwaza tu leo.
Yaani sijakuelewa, amekukwaza kivipi yani mke wangu?
Basi tu si unajua mambo yake baba tena.
Pole sana mke wangu. Ila mimi nakuomba tu uondoe wasiwasi kwa sababu yule ni mzazi na siku zote mzazi huwa hakosei, sawa? Na nina imani kila kitu kitakaa sawa. Ila usiwe hivyo, sawa baby?
Sawa.
Hebu jaribu kuvaa viatu vyangu, siku natoka kazini afu nakuja sikuchangamkii, hata mtoto simchangamkii. Itakuwa sawa kweli?
Hapana, sio sawa mume wangu, lakini tu pia mimi mwenyewe siko sawa. Nisamee tu.
Usijali mke wangu, nishakusamehe. Ila usijali, kwa kuwa nisharudi nitakuchangamsha, sawa? Mke wangu, unajua siku hizi miogo inaiva kweli yani. Ipo vizuri.
Miogo siku hizi ni laini sana. Nahisi ni wakati wake.
Ila hata jitahidi wakaongeze vipi, hawezi kufikia madikudiko yako mke wangu.
Mume wangu bwana. Yaani kwa kunisifia mke wako kipengele hicho unastahili upewe tunzo.
Eti eh? Kwanza leo umenishangaza kwenye chai umeniwekea mdalasini, sijui karafuu. Tayana. Ona ni gani na mimi? Kwa nataka uniloge mazima au?
Hamna, ni mahaba tu mume wangu.
Tayana.
Abe mume wangu.
Sasa unapigiwa simu, mbona upokei? Eh? Huwezi jua nani anakupigia na ana shida gani. Simu nyingine zinakuwa za emergency. Shauri yako. Mashiba.
Baba. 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 Baba.
Sawa. Baby, mbona umependeza hivi jamani?
Ah, baby, mbona nipo kawaida tu. Ila ninaenda kwenye mizunguko yangu. Kwa na amani.
Sawa. Kipenzi, baadaye utakula nini ukirudi mchana?
Ah, kuhusiana na mchana nitakula chakula ambacho atakula mwanangu Sue. Kwa cha kufanya wewe mpenzi wangu, muulize Sue atakula nini, then hicho hicho ndicho nitakachokula mimi.
Wow. Baba na mwana.
Ya, mapacha tusiofanana.
Sawa, tamuuliza Sue. Takupikia ni chakula kizuri. Kija utakuta utakula.
Wow. Ndio maana nakupenda Tayana. Na nikwambie tu, ujio wako kwenye maisha yangu ni kama nuru iliyoshukia gizani. Sijutii kuwa na wewe.
Nikiyatazama macho yako yanaponimulika ni kama moto unaonichoma taratibu bila kuniunguza. Nakupenda sana baby.
Nakupenda pia mume wangu. Asante.
Karibu. Nipo kwa ajili yako. Kuwa na amani.
Basi uko unakoenda uwe makini, usichelewe kurudi.
Ushaanza kudeka mke wangu. Kwenye hilo usijali. Nitarudi haraka sana kwa ajili yako tu na si kitu kingine.
Sawa, take care basi.
Okay, stay safe.
Vipi? Mbona kwa kimya? Mimi sijazoea kukuona ukiwa hivyo mwanangu. Kuna nini?
Baba, sina amani na ndoa yangu, sina amani na maisha yangu, sina amani na familia yangu, yote kwa sababu ya Keni baba.
Keni amefanya nini tena huyo Keni?
Baba, Keni amekuwa akinisumbua, anamtaka mtoto, na nimeshamwambia mume wangu amerudi, kaa mbali na maisha yangu, kaa mbali na mwanangu, sihitaji chochote kutoka kwako. Lakini Keni amekuwa sio msikivu kabisa baba, ni ananisumbua, ananihatarishia ndoa yangu.
Kwa maana hiyo Keni amesahau kabisa kama ni mke wa mtu. Kwa hiyo sasa anataka kujimilikisha mtoto yule awe wa kwake. Hapana. Hicho kitu hakiwezekani kabisa.
Baba, mimi nashindwa kumuelewa Keni. Keni anajua kila kitu kuhusu mimi maisha yangu na ndoa yangu. Keni anajua kila kitu kuhusu mimi na mume wangu. Lakini nashindwa kumuelewa Keni kwa nini ananifanyia yote haya.
Mimi nadhani ni kosa lilikupola kwangu. Tokea mwanzo ingebidi nimkanye pale pale. Lakini haya mazoea faida yake ndio hii sasa. Mimi nadhani imefika wakati sasa aone sura yangu upande wa pili mimi ni nani. Na mimi nakuahidi kabisa mwanangu, nitakuwa na wewe bega kwa bega katika kila jambo.
Baba, mimi Keni ananikosea sana. Kwa nini ananifanyia hivi? Na anajua mimi ni mke wa mtu, na anajua mume wangu amesharudi. Kwa nini Keni ananiharibia mimi kwenye ndoa yangu? Kwa nini Keni ananihatarishia mimi maisha yangu na ndoa yangu na familia yangu baba? Baba, mimi sitaki ongea na Keni baba. Keni amekuwa ananitumia mameseji usiku wa manane nimelala na mume wangu. Keni ananipigia masimu usiku wa manane baba. Hivi kweli? Na anajua mimi niko ndani ya ndoa baba.
Sawa, usilie. Futa machozi yako. Mimi ni baba yako, nitakupigania katika maisha yako yote. Sitaki ufeli hata siku moja. Huyo Keni niachie mimi. Mimi ndio nitadili naye sasa Keni. Hata asikusumbue.
Sawa baba.
Basi niambie, sasa mpaka unanikera. Niambie shida ni nini? Nispendi.
Asiponiambia mimi, unataka umwambie nani?
Yaani Kibanio rafiki yangu acha tu. Lakini ananisumbua sana. Na hapa nilipo natoka kwa baba, nimejaribu kuongea naye. Yaani nashindwa hata kuelewa.
Keni
Ndio.
anasemaje?
Ananisumbua kuhusu mtoto. Na nimemwambia mume wangu amesharudi. Haya masuala yote achana nayo. Lakini anang'ang'ania kama mwanzo aendelee kuja nyumbani, amhudumie mtoto, afanye kila kitu kama baba. Sijakataa ndio, lakini aniache kwanza. Mume wangu amerudi mwenzie. Keni sijui ananitafuta nini. Yaani Kibanio sielewi hata nafanya nini.
Na baba anasemaje?
Baba amesema atajaribu kumuita azungumze naye. Lakini
Na wewe mwenyewe unawaza nini?
mimi sitaki aniingilie kwenye maisha yangu, aniache na familia yangu. Ule ni mume wangu. Yeye alijua atorudi. Alijua atakaa jela miaka yote. Amesharudi. Basi aendelee na maisha yake na mimi nibaki na familia yangu. Lakini Keni sio muelewa na ananiambia hii ni rasha rasha tu, mvua kamili inakuja. Huwezi kuamini Kibanio ninavyojisikia. Naogopa.
Sikiza nikwambie rafiki yangu. Wewe ndo mwanamke. Wewe ndiye mama unayejua yule mtoto ni wa nani. Si unanielewa? Simamia kwenye msimamo wako. Mtoto ni wa mumeo, sio wa kwake yeye. Nadhani unanielewa? Yule mtoto ni wa mume wako. Ukikubali kumpa Keni mtoto, umeharibu maisha yako. Kwa sababu hayo ndo maisha yako na familia yako. Ukimpa mtoto mwenzako Keni anaweza kaenda kuoa mwanamke mwingine na maisha kaendelea. Si unanielewa? Na yule Keni ni ex. Yaani maana ya ex, mmeshaachana na mlishashindwana. Sasa mtu ambaye mlishashindwana naye anakufuatafuata kwa kazi gani? Tena natamani hiyo kesi ningekuwa kwangu mimi. Akikufuatafuata mbele za watu mpigie kelele za wizi wamuulie mbali huko. Ningekuwa mimi yule. Simama kwenye msimamo wako. Mkane kabisa. Sikujui unijui, mtoto sio wa kwako. Utaijenga ndoa yako. Si unanielewa?
Yote unaosema nimejaribu kuongea naye, lakini Keni sio muelewa. Hawezi kuamini. Najuta kila kitu kuhusu ule mwanaume. Najuta kila nilichofanya na ule mwanaume. Yaani najuta Kibanio rafiki yangu. Yaani sijui hata nisemeje. Naumia.
Usijali. Yaani wewe usijali, komaa wewe mwanamke. Komaa shupaa, mwambie sikujui. Mtoto wa mume wangu. Basi
Sawa rafiki yangu, nimekuelewa. Nitalifanyia kazi na hilo.
sawa. Basi nikusindikize mpaka hapo alafu nitarudi. Maana siwezi kukuacha hivyo.
Ila naumia.
Usijali mama, usijali. Pambana. Ndo yani ndo ukubwa, ukisikia ukubwa ndo huo.